Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.
Oi oi, wana Vumbua TV, karibuni sana katika kipindi hiki cha michezo ambayo tunaangalia kitu kilichotokea, vitu vinavyotokea katika shamra shamra ya kuelekea mechi kali ya usiku itakayochezwa kati ya Yanga Sport Club na Azam Sport Club ya Bakhresa, tajiri wa Tanzania huyo tunaweza sema, maana Bakhresa huwezi kumkwepa kwa siku, unaweza kumkwepa kwa siku hata uwe mtoto hata uwe mkubwa, Bakhresa huwezi kumkwepa. Ukimkwepa kwa kila kitu lazima utaangalia TV yake ambayo inaitwa Azam TV. Wakati baadaye kuna watu wanajiandaa ambao wako mbali na Dar es Salaam wanajiandaa kuangalia kati ya Azam na Yanga Sport Club. Kwa hapo unatumia hela yako, ukikwepa kunywa juisi, kununua viberiti, si kununua chokoleti zake zote, lazima umtumie Bakhresa kwa siku. Umeona Bakhresa wameiteka Tanzania. Okay, katika habari hii ambayo tumekuletea, mimi naitwa FABIDIGO wa Vumbua TV. Katika habari hii nimeleta kuhusu shamra shamra na mbwembwe za mashabiki wa Yanga na Azam wakishabiriana kwa kupambana kwamba yupi bora kati ya mwenzie, ambako leo wanaonana wanang'atana katika uwanja wa Mkapa, uwanja wa Taifa, uwanja mkubwa unaoingiza watu 60,000. Okay, katika shamra shamra hizi Kariakoo hapa, sisi tukiwa hapa tukiangalia watu fulani ambao walikuwa na shamra shamra kali ya kutishiana kabisa, lakini watu wanaongea ya kwamba shamra shamra hii imetokana na kwamba maneno ya Haruna Niyonzima aliyoongea kwa kejeli Azam kuwa ni watoto wadogo. Haruna Niyonzima ni mchezaji wa Yanga Sport Club mkongwe na ni mchezaji ambaye anaonekana ni captain kwa sasa hivi baada ya Tichi Shimbi mkongomani bie yule ambaye alisimamishwa kucheza mpira baada ya kuonekana si kuna nini. Lakini katika yote tumeleta kwa ajili ya Haruna Niyonzima maneno yale aliyoongea ya konki, tunaweza kusema maneno konki, maneno konki, konki master. Katika michezo na burudani vinategemeana, ndiyo maana nachanganya lugha za kimziki na lugha za kimchezo. Mimi kama kijana, nami mnisamee kwa lugha yangu, maana kijana tumeasiliwa na lugha za mitahani. Okay, katika habari hizi hapa naweza kuleta kusema Haruna Niyonzima ameongea ya kwamba hawawezi kupoteza mechi mbili mfululizo ili pointi 6 ziende kwa watu wengine. Wenyewe wapo kama wachezaji na wachezaji wamejiandaa kupambana na Azam. Wataona ya kwamba Yanga ndiyo timu bora ya msimu huu. Maneno ya Haruna Niyonzima, amekiri kusema kweli walipoteza magoli 3 na Kagera Sugar, lakini sio mbaya katika mchezo ni kupigwa, kutoa draw na kushinda, lakini wenyewe walishindwa siku hii. Hawezi lazimisha, maana nao Kagera Sugar walivyokuja Dar es Salaam walikuwa wanakuja kusema wanaenda kuishinda Yanga, walifanikiwa, sababu hakuna timu inayoingia uwanjani kwamba inaenda kushindwa. Kwa timu inavyopata matokeo asi ni matokeo ambayo ya kulazimishwa kwamba kupenda. Kwa mashabiki wa Yanga, msisahau kuja uwanjani ili muangalie Yanga si timu yenu inafanyaje. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Nami ndo FABIDIGO wa Vumbua TV.
Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Vumbua TV.